Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema kufika katika mkoa wa Geita. Hapa ni wapi jamani wenyeji wetu?
Hapa ni Chibingo, Katoro, Geita, mkoa wa Geita.
Okay, tupo Katoro, Chibingo, Nyamigota, si ndio?
Katoro. Nyamigota, Katoro, Geita.
Yes. Okay. Tunamshukuru Mungu tumepokelewa na wenyeji wetu. Tuko na mchungaji mwenyeji, lakini pia tuko na mama mchungaji. Huyu ni mchungaji mwenyeji, huyu ni mama mchungaji kama mnavyoona, na hawa ni baadhi ya washirika wake au wapendwa au watoto katika ufalme wa Bwana. Tuko hapa kwa lengo tu moja la kutangaza habari njema ya Kristo Yesu aliyetupa neema ya kufika katika mkoa huu wa Geita, na hapa ni Katoro. Tunambariki Mungu sana aliyetupa neema kukutana na ndugu zetu hawa. Kwa kweli wanampenda Yesu sana na wametukaribisha vizuri sana, na tunambariki Mungu kwa upendo wao ambao wametuonyesha kwetu. Lakini haya yote hawajatufanyia sisi, wamemfanyia Kristo Yesu. Kabla ya kuongea, ningependa tusikize mawili matatu kutoka wenyeji wetu, waongee kidogo, alafu sisi tutamalizia. Mchungaji mwenyeji, karibu sana, ongee neno. Kuna watu wanatufuatilia, wengine wako mikoani, wengine wako nje ya nchi wanatufuatilia, wanaweza wakasikia neno kutoka kwako. Unasemaje juu ya neema hii ya wokovu ambayo tuko nayo? Karibu mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi kwanza namshukuru Mungu ambaye ametupa uhai na kutuunganisha na watumishi hawa na kwa ajili ya safari moja ya kwenda uzima wa milele.
Ndio, ndio.
Ya kweli nashukuru Mungu kuanzia ile jana nilipopokea wageni tumekuwa nao hapa na tumejifunza vitu mbalimbali ikiwemo maswali ambayo yaliyokuwa yakinisumbua muda mrefu. Nilikuwa nikijiuliza na muomba Mungu, Mungu nipatie majibu haya majibu, lakini Mungu hakunipa. Na nikaona kumbe Mungu alikuwa ameyatunza kwa watumishi wa Mungu haya maswali, na jana kweli majibu nimeyapata, nimefunguliwa kabisa kabisa katika maswali hayo ambayo yataniimarisha zaidi katika kumcha Mungu na kufuata njia ya haki na utakatifu. Binafsi nashukuru Mungu, lakini pia nashukuru kwa wachache hawa ambao tumekuwa nao pia na wenyewe wamejionea wenyewe, na wote tumekubali Biblia ambavyo inavyoongoza. Na mwisho nikatambua kwamba kumbe hatuhitaji kuongozwa na katiba nyingine yoyote ile isipokuwa katiba kuu ni neno la Mungu ambalo ndio Biblia takatifu, na kuamini na kujua kwamba nikiongozwa nje na neno la Mungu, maana yake nimeenda nje na neno la Mungu.
Yes. Neno la Mungu. Amen. Amen.
Hivyo kuanzia sasa tutalifuata neno la Mungu kabisa. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Huyu ni mmoja kati ya wachungaji wengi sana ambao wamesikia neno la utakatifu, wamesikia injili ya utakatifu, lakini kinachowakwamisha ni kuamini, je, walioyasikia ni sahihi au ni uongo? Kwa hiyo wanashindwa kuelewa wasimamie wapi. Wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya hao, unatufuatilia pengine huko mikoa mingine, unaweza kuwa na changamoto kama hiyo. Usisite kushirikisha watumishi wa Mungu wakusaidie, na popote pale ulipo usisite pia kutushirikisha ili tuweze kusaidiana kwa ajili ya kumegeana vipawa na kalama kwa neema aliyotupa Kristo Yesu. Kama ambavyo tumefanya mahali hapa, tumemsikia mchungaji, tumejifunza kutoka kwake na yeye pia amejifunza kutoka kwetu. Mama mchungaji, una neno lolote? Unaweza ukazungumza jambo? Ay. Mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Nami namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa na kwa ujio wa wageni wetu.
Ndio. Ndio. Amen, amen.
Naona Mungu alikuwa amewekeza hazina ya neno la Mungu.
Yes. Amen.
Tumelipokea kwa furaha.
Ndio.
Kwa kweli Mungu awabariki sana na wazidishie, nazidi kuwaimarisha katika huduma hii.
Amen. Amen.
Nasi kuna sehemu tumetoka kupitia neno hilo, kuna mahali Mungu ametufikisha.
Ndio. Amen.
Naamini Mungu anakusudi na sisi.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina, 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 amina. Tunashukuru sana mchungaji pamoja na mama mchungaji kwa neno lenu la hekima na upendo wenu kwetu sisi kama watumishi wa Bwana. Mungu awabariki. Mtumishi Frank, una neno lolote?
Neno ninalo.
Ndio.
Ninashukuru ambavyo Mungu ametupa neema hii na ambavyo ametusaidia, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa na maswali mengi.
Ndio. Mm.
Muda mwingine Mungu anaweza akawa amekuita kwa ajili ya kazi, lakini unakutana na mfumo ambayo ukianza kutazama unaona kuna ugumu na kuna vikwazo vinavyokukwamisha kwamba usiendelee kwenye kazi ya Bwana.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu ambavyo amezidi kufunua neema yake, ameifunua kwetu kupitia nyie watumishi ambao mlioacha kazi zenu na mambo yenu mbalimbali, mkaamua kutufikia sisi ambao tulikuwa mbali naye kabisa.
Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu ambavyo ametupa neno lake, tumejifunza mambo mbalimbali ambayo hatukuwa tunajua, na hivyo kuanzia sasa tunatamani hata kuieneza injili kwa watu mbalimbali ambao na wao hawakujua na wao hawajui kama sisi ambavyo hatukujua hapo awali.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Hivyo Mungu awabariki sana na awazidishie, na tunazidi kuomba sana ushirikiano uendelee kuwepo pamoja ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja.
Amen. Amina.
Amen. Mungu awabariki sana.
Katibu, una neno la kumalizia?
Bwana awabariki. Niseme jambo moja kwamba nyakati zinakaribia mwisho.
Mm.
Kwa hiyo Bwana anatafuta watu wake.
Mm.
Mimi nizungumze na wewe ambaye ni Mkristo, yamkini ulimpokea Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya makwazo
Amen.
Mm.
au mambo ambayo yalikutatiza ukaacha ibada, ukarudi nyuma tena dhambini, ni wakati wa kurejea.
Ndio.
Lakini ninalo neno pia kwa walezi, walinzi, yani wachungaji.
Mm. Mm.
Ni saa ambayo Bwana anatimiza unabii, sema kanisa lake la mwisho litakuwa tukufu kuliko la kwanza.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ni saa ya kuondoa magugu katika shamba la Bwana, ni saa ya kusafisha njia za Bwana, sio saa ya kuacha wokovu wa bandia katikati ya ndugu.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana wengi wataikosa mbingu kwa sababu ya kukosa mafundisho.
Ndio.
Ndivyo ninavyowasihi. Sasa niseme jambo moja kwamba inawezekana ni familia, ikawa ni mtu binafsi, labda ni kanisa mahali popote Tanzania, nje ya Tanzania, mmesikia injili ya matengenezo, injili ya utakatifu, injili ya kutoka kwenye wokovu wa bandia, na mnapenda kujifunza kwa upana, basi usisite, usikate tamaa, maana Bwana ameinua watu wake sasa, tunazunguka nchi nzima, hata nje ya nchi.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Usiogope gharama, Bwana nao pia watu wake ambao wapo pamoja nasi. Kwa hiyo tutafika mahali ulipo, tutajifunza pamoja na Bwana atakubariki sana.
Yes. Amen, amen. Kama ambavyo katibu amesema, usiogope gharama. Inawezekana familia, usikubali kupotea, kuacha injili ya kweli kwa sababu tu eti wengi wanaenda kwa mfumo huu au kwa njia hii. Hata kama uko peke yako, ni heri ukabaki nyumbani, ukasalia hata nyumbani kuliko kuendelea kupotea huku ukijitumainishia kwamba wewe unaenda mbinguni ili hali unasali chini ya hasira ya Mungu. Kwa ni vizuri kabisa tukiwa Ulaya, ukiwa Marekani, usikubali kuita eti kwa sababu wengi wanaenda kwa mfumo huu na wewe uende. Ni bora kabisa ukakubali kujitenga nao, watu ambao wanaenenda pasipo utaratibu, wanaenda kwa kufuata dunia, ili uisalimishe roho yako na nafsi yako. Kama alivyosema pia tunapita kila mahali kueneza Injili, na hapa tupo Geita Katoro. Tukitoka mahali hapa tutaelekea sehemu nyingine. Jamani wenyeji wetu, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Naam. Amen.
Amina.
Amen.
Kwa kweli tumekula, tumekunywa, kwa kweli mlipopatoa Mungu atawazidishia.
Amen.
Amina.
Amen, amen. Tunashukuru sana sana sana, na wewe pia unayetufuatilia popote pale ulipo, unaendelea kusupport huduma hii kwa maombi yako, lakini pia kwa sadaka yako. Endelea kufanya hivyo, utavuna usipozimia moyo.
Amen.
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 Mungu awa